Kuelekea tamasha la Ushoroba, Kisarawe Ushoroba Festival ambao inaanza tarehe 19 mpaka tarehe 21. Umuhimu wake ni namna ya watu kujua utalii, maliasili na vitu vingine. Nchi yetu bahati nzuri imebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vingi, na wengi wanakaa karibu kabisa na vivutio na hawavijui, kwa maana ya kwamba wakazi wa Dar es Salaam hapa kufika Kisarawe pale Pugu kuna vitu vingi sana vya kuvutia. Kuna mashimo yanayokaa popo, kuna wanyama ambao sehemu nyingine hawapo. Kwa hiyo swala hili limekuwa muhimu kwa Watanzania hasa kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo maanake hatujazoea sisi Watanzania kwenda kutoka labda weekend ama kutoka katika holidays hizi sikukuu, kwa maana ya kwenda kufanya utalii. Wengi wanatoka tu kwenda sehemu labda beach au sehemu zingine za starehe. Lakini ni vizuri watu wakafika wakajionea vitu vyao, mali asili zao, kwa maana kwamba wewe ni Mtanzania, vile vitu ni vya kwako. Kuna vitu vingi vinavyovutia. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote bila kujali aina yoyote ya watu. Sisi wasanii tuko mbele kwa sababu tunafahamu namna kuweza kuitangaza nchi yetu, tunafahamu vivutio vingi kwa sababu tumekuwa tukishiriki sana katika masuala ya utalii, hasa wa nchi yetu, kuitangaza nchi yetu katika masuala ya utalii popote duniani. Na mkumbuke miaka miwili mitatu tulikuwa tukienda tumpanda mlima Kilimanjaro. Mimi mmoja wa watu ambao walifika kilele cha mlima Kilimanjaro katika wasanii ambao walipanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tulikuwa wasanii yani wanamuziki pamoja na Bongo Flava zaidi ya watu 83. Lakini mimi na Mwana FA tulifika kileleni. Kwa hiyo inavutia na inawafanya watu wengi wapende kushiriki vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania ili kundi lote la wasanii walioliona lilokuwa hapa litakuwepo tarehe 19 pale Kisarawe. Kisarawe Ushoroba Festival ni kwa ajili yetu Watanzania. Tumeitwa wasanii wengi, lakini kipindi hiki watu wengi wanafanya series. Kuna tamthilia zinazoendelea katika ma TV na nyinyi mnaziona. Kwa hiyo wasanii wenzetu wengi wameomba udhuru, wapo katika kushiriki hizo kazi zetu tunazozifanya zinatufanya mpaka leo sisi tu kidogo tufahamike, ni hizo hizo kazi za sanaa. Kwa hiyo wenzetu wako kwenye kazi, sisi tumewakilisha, lakini siku hiyo wasanii wote watakuwepo. Wote wote wamekubali kuwa watakuwepo, wataacha shughuli zao, kwa hiyo watafika. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana, narudia tena kwamba wasanii watakuwepo na mtawaona.
Tasnia iko vizuri sana. Kuna vitu watu hawajagundua tu, ni hali ya upepo. Hali ya upepo ule tunaosema upepo ni hali ya kiuchumi, kwamba sanaa ilivamiwa sana na wanaohodhi kazi zetu, wanaotuibia, ndio hicho kichosumbua. Lakini napata nguvu kuambieni kwamba kwa kuwa serikali iko bega kwa bega na sisi, imetupa nguvu mpya, inatukalisha mara kwa mara kuweka na kupanga mikakati kwamba sasa hivi udhibiti maalum wa kazi zetu unakuja. Kwa hiyo hizi ya tamthilia, wengi wameenda kwenye tamthilia kwa sababu kule hakuna longolongo za, kwa sababu ni mikataba, watu wanaingia mkataba na fanya. Lakini nikitaka nimfanye mimi kama Senga nipate hela niwalipe wenzangu, ukiingiza kazi sokoni zinaibwa. Na ndio maana huku naona kama iko chini. No, huwezi kufanya kazi ambayo unajua kabisa nyani ngedere wataiba shamba langu. Unajua kabisa huku nyani na ngedere hakuna ulinzi, wataiba. Ndio maana tumetulia kwanza. Pembe amenitanguliza kwamba bwana wakikuona wewe wameniona mimi, wakimuona yeye wameniona hata mimi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, ila na rungu haliachwi kwa sababu ndio ishara kabisa ya utalii, nalo limo miongoni mwa vitu vinavyotakiwa vionekane. No, naye limo, yupo, atakuwepo. Wasanii mbalimbali hapa napo hapa tupo kwa niaba tu, sio kwamba ndio tuko full. Tupo kwa niaba ya wengine.
Kule.